Nitatumika kwa ulegevu, ole wangu mimi. Kama nitatumika kwa kujivutavuta, ole wangu mimi. Niko hapa na kukumbusha, tumikie Bwana, tumika kwa Bwana, tumika kwa Bwana, tumika kwa Bwana. Wengine wakikata tamaa, wewe tumika. Wengine wakirudi nyuma, wewe tumika. Wengine wakisema mambo haya ya Mungu yamekuwa mengi, wewe tumika. Usihesabu gharama ya kutumika. Bwana wetu kuna siku anarudi, anarudi, sema amina. Anarudi kama yule tajiri alivyorudi. Alirudi siku ambayo wajakazi hawajui, lakini mwenye talanta 5 alizalisha 5, mwenye talanta 2 alizalisha 2, mwenye talanta 1 yeye alifukia, aliogopa. Kuna watu wanaogopa kumtumikia Bwana. Kuna watu wanaogopa watu kumtumikia Bwana. Kuna watu wanaogopa nitaonekanaje. Kuna watu wanajisemea mioyoni mwao, watu watanichukuliaje? Niko hapa kukutangazia, niko hapa kukuambia, wewe mtumikie Bwana bila kuangalia watu wengine. Wewe mtumikie Bwana bila kuangalia nani atumike. Hata wengine wakiacha, ninakutia moyo, wewe tumika kwa jina la Yesu. Wengine wakisema sisi ili hatufanye, ikiwa ni la Bwana, wewe fanya kwa jina la Yesu. Wengine wakisema mambo yamekuwa mengi, kama ni ya Bwana, wewe fanya kwa jina la Yesu. Wengine wakisema mikutano imezidi, kama ni mikutano kwa ajili ya kumhubiri Yesu aliyekufa msalabani, wewe fanya kwa jina la Yesu. Kama ni kwenda mahali kushuhudia habari njema, hata kama wengine wote hawaendi, wewe nenda peke yako, kawaambie watu habari za Yesu, wala usiangalie wengine. Tumika kwa Bwana, tumika.
Sema amina.
Tumika, acha kuangalia watu.
Safari ya kwenda mbinguni kuna watu ni majani. Sema amina. Kuna watu ni nini? Ni majani. Tuko nao, kesho wanayeyuka, wanaacha. Nakwambia ukweli. Kanisani kuna watu wengine ni matawi. Watakaa kwa miaka miwili mitatu, wanaacha. Hata tuwatendee mema, hata tusimame nao, hata tutembee nao, lakini kuna muda ukifika wanasahau mazuri yote, wanatuacha. Lakini nakuomba wewe usiwe tawi, nakuomba wewe usiwe jani, wewe kuwa mzizi, wewe kuwa mzizi,
Kuwa mzizi kwenye nyumba ya Bwana. Hata wengine wakiondoka, ninaupenda mzizi. Matawi yakianguka, matawi yakikatika, majani yakianguka, yote yenyewe yanabaki chini, yanabaki chini, yanabaki chini. Ninakuombea kwa jina la Yesu, uwe mizizi ndani ya kanisa hili. Ninapoleta maono ya Bwana, uwe mizizi ndani ya kanisa hili. Ninapoleta maono ya kanisa, uwe mizizi ndani ya kanisa hili. Hata matawi yakianguka, hata kama majani yatanyauka, ubaki kuwa mzizi kwenye hali ya jua, kwenye hali ya mvua. Wakati mgumu wa kanisa linapopitia, simama kama mizizi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi Mungu amenipa neema. Hili ni kanisa la tatu kuchunga. Kwa hiyo nina uzoefu. Kuna mtu mmoja nilikuwa naye Dar es Salaam. Nilikuwa namuombea. Alikuwa amepigika maisha. Yule mtu alikuwa anafika mahali. Naomba nikutie moyo, Mungu, tuwe tunakumbuka Mungu anakotutoa. Yule mtu alifika mahali kila anachokifanya hakiendi. Uchumi umeharibika kabisa. Uchumi wake au umeharibika. Tukaingia kwenye maombi. Tuliomba na yule mtu. Nikawa namuombea kwa mzigo. Jumatano yupo kwenye ibada. Ijumaa yupo kwenye ibada. Jumapili yupo kwenye ibada. Ibada ikitangazwa yupo. Kwenye maombi yupo. Kwenye vyama yupo. Chama cha nani yupo. WWK yupo. Ukisema jamani leo kuna hiki yupo.
Maana maisha yamempiga. Nikamwambia siku moja Mungu anaenda kukuinua. Nikamwambia siku moja Mungu anaenda kukubariki. Yule mtu kuna muda akabarikiwa, akanunua na kagari kapya, akaanza biashara. Ikafika mahali Jumatano simuoni ibadani, Ijumaa simuoni ibadani, Jumapili simuoni ibadani. Nikiandika message ajibu, nikimpigia simu nimuulize uko wapi ajibu, apokee simu yangu, anaona simu ya mchungaji ni takataka, aona simu ile haina maana. Nikifanya hivi hafanyi chochote.